Mtazamaji wa Umoja TV, leo tupo hapa katika makao makuu ya ofisi ya chama cha CUF, chama cha wananchi CUF, na leo kuna tamko linatolewa hapa. Tamko gani hili? Basi ambatana nasi Umoja TV ili kuweza kupata hayo ambayo yatajiri leo maeneo ya Buguruni.
Visifanye mikutano. Na sisi miaka 4 imepita, na sisi kwa kwamba tunahitaji demokrasia iwepo pamoja na mazingira magumu, mazingira magumu kabisa ya kwamba hatufanye siasa, unafanya siasa kwa mikutano ya ndani, huwezi ukawahutubia wananchi. Pamoja tunashiriki, tunajitokeza kushiriki. Na rais mwenyewe amesema, jamani wananchi jitokezeni kujiandikisha kwenye uchaguzi huu.
Ah, si rekodi.
Wakaongeza na siku za kujiandikisha. Kumbe yote ni mdanganya tope. Watu wamejitokeza kujiandikisha,
Wewe unajitokeza kuvuta.
watu waliojiandikisha wachache, watu wamejitokeza kugombea nafasi hawapewi fomu.
Unavuta. Umenini?
Sisi karibuni nusu, zaidi ya nusu ya wagombea wetu wengi hawakupewa fomu kama ilivyotokea Liwale.
Ongeza huko. Kwamba inatosha.
Halafu TAMISEMI tena wanatoa takwimu, waliokuja kuchukua fomu chama cha CUF ni 4% tu. Yaani unawanyima fomu, huwapi fomu wagombea wa CUF, unawanyima fomu, halafu unajitapa kwamba waliochukua fomu ni wengi ni CCM. Yaani unajitekenya mwenyewe na unacheka mwenyewe kwamba waliojitokeza ni CCM, wakati kwa makusudi wagombea wa vyama vya upinzani wananyimwa fomu. Kimsingi wagombea wetu wameondolewa kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Yaani zaidi ya 90% ya wagombea wameondolewa. Sasa katika hali hii, Baraza Kuu limefanya mapendekezo yafuatayo. Kwa kuwa TAMISEMI na serikali kwa ujumla imeonyesha nia ovu dhidi ya vyama vya siasa vya upinzani na wananchi kwa ujumla, na kwa kuwa imedhihirika wazi kuwa CCM haitaki uchaguzi ufanyike na kutaka kuwanyima wananchi haki zao za kuchagua na kuchaguliwa kwa kuwapitisha na kuwatangaza wagombea wa CCM kuwa wamepita bila kupingwa, na kwa kuwa serikali ya CCM imepuuza mapendekezo matatu ya CUF, chama cha wananchi, yaliyotolewa na mwenyekiti wa taifa, na kwa kuwa uchaguzi unapaswa kuwa uhuru na wa haki, na haki haipaswi kutendeka tu, bali inapaswa kuonekana ikitendeka katika mchakato mzima wa uchaguzi mwanzo mpaka mwisho wake. Hivyo, kwa vile serikali ya CCM na mamlaka zake za usimamizi wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa wameshindwa kuonesha chembe ya ishara ya haki kutendeka katika mchakato wa uchaguzi huu, kutaraji haki kutendeka siku ya mwisho katika sanduku la kura ni sawa na kutafuta mambo ya ajabu yasiweze yatokee siku ya kupiga kura.
Nisemea hapa sauli mimi nitaachia hapo dakika 20. Sasa mimi nitachukua hiki kipande kinachoanzia hapa.
Kwa kuwa wagombea wetu wameshaondolewa katika ushindani na ushiriki katika uchaguzi huu kwa zaidi ya 90%, ni wazi kuwa na chama pia kimeondolewa. Hivyo hatuoni namna ya chama zaidi ya kung'atuka, kwani hatuwezi kushiriki bila kuwa na wagombea. Hivyo kwa vile serikali ya CCM imeshakiondoa chama chetu katika uchaguzi huu, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa imetoa maamuzi kuwa chama hakitashiriki katika uchaguzi huo na kwamba tunatoa wito kwa wale wagombea wachache walioteuliwa waandike barua za kujiondoa. TAMISEMI isitumie nembo za CUF katika karatasi za uchaguzi. CUF haishiriki katika uchaguzi, tumeondolewa. Sasa hatuwezi kuhalalisha uchaguzi ambao hatuna wagombea. CUF chama cha wananchi kinawataka wanachama.
Kuwanyima kuwateua au hata kurejesha fomu. Na CUF hatutatambua, hatuutambui uchaguzi huu, na viongozi watakaotangazwa sio viongozi halali, hawajachaguliwa na wananchi, bali imekuwa ni mkakati wa CCM wa kuiminya demokrasia. Jukumu kubwa la chama hivi sasa ni kukijenga chama chetu, ni kwenda kueleza sababu za kujiondoa na kutahadharisha mambo yanayoweza kutokea. Tukijenge chama, ndugu zangu, pamoja na kuminywa demokrasia, kunyimwa fursa ya kugombea kwenye uchaguzi huu, bado tuna jukumu la kukijenga chama, kwa sababu unapokijenga chama kinapokuwa imara, kinapokuwa ngangari kinoma, unapochukua maamuzi magumu zaidi, ndio maamuzi hayo yanavyoweza kutekelezeka. Kwa hiyo jukumu letu la hivi sasa, kuna watu wana miemko, lazima utazame hali halisi. Tusifanye maamuzi kimihemko. Tunahitaji uamuzi uliopo mbele yetu ni uamuzi wa ujenzi wa chama. Viongozi wote tutakuwa na programu nchi nzima katika haya haya mazingira magumu, kwenda kueleza hali halisi ya nchi yetu, ukosefu wa tume huru ya uchaguzi, ukosefu wa katiba yenye misingi ya demokrasia na namna uongozi uliopo madarakani unavyoiminya demokrasia, unavyoibaka demokrasia, na hawana nia njema na nchi yetu. Na lazima tujipange. Uongozi huu hauna nia njema na Watanzania, na hauwezi kama unaibaka demokrasia, unapitisha watu bila kupingwa, watu ambao hawajachaguliwa. Huu ni ufisadi wa juu kupita ufisadi wote, na hauwezi, na simung'unyi maneno hapa, huwezi ukapambana na rushwa na ufisadi kama unafanya ufisadi ndani ya uchaguzi, na huu ni ufisadi wa wazi. Hili ni changa la jicho kusema kwamba tunapambana na rushwa, na ndiyo maana nyumba walizogawana watu wa CCM waligawana nyumba za serikali, hatujasikia zile nyumba za serikali zimerejeshwa serikalini. Waligawana nyumba za serikali kinyume cha sheria. Na mkumbuka VC wangu marehemu sasa Mzee Ibrahim Kadume alilizungumza sana na alisema kwamba ataona kwamba kweli serikali inapambana na rushwa ikiwa ile rushwa ya kugawana mali ya umma, mnagawana nyumba za serikali, kama mtaishughulikia hilo. Mpaka leo wako kimya tu, wanakaa kwenye nyumba hizo, wengine wanaziuza. Kwa hiyo ndugu zangu, kuibaka demokrasia maana yake ni kwamba huwezi ukapambana na rushwa, na Watanzania walielewe hili. Na ndugu zangu, hali ya vijijini, nimezunguka vijijini, wakulima wa korosho wamepewa umaskini. Wakulima wa korosho walikuwa ni watu wanajiamini, wamepewa umaskini. Unaambiwa ukiwa na kilo 1500 kaoneshe mikorosho. Ndugu zangu, sasa itafika, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwamba unalima mpunga una magunia 20, kaoneshe majaruba yako ya mpunga. Wakulima wa pamba, nilikuwa Maswa, wameuza pamba Februari, Juni, mpaka leo wengine hawajalipwa. Wanataka kwenda kuishughulikia CCM kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Wakubwa wanapanga mkakati kwamba wamepita bila kupingwa. Watu wako hoi, watu wako hoi.
Hatuwezi kushiriki, tumeshaondolewa, hatuna wagombea, na uchaguzi huu sio halali. Watakaotangazwa kuwa viongozi sio viongozi halali, na huu ndio msimamo wa chama cha CUF. Na sasa sisi kazi yetu ni kujenga chama chetu katika mazingira haya magumu. Hakuna kukata tamaa, hii ni nchi yetu sote, tusikubali kuendeshwa kama gari bovu. Lazima tuwe ngangari kinoma, tujenge chama chetu kuelekea 2020. Haki.
Kutoka hapa makao makuu ya ofisi za chama cha CUF, mimi ni Mary Mwakibete, Umoja TV.